Karibu mpendwa. Siku ya leo tunataka kuzungumzia kuhusu Marekani katika unabii. Basi makinika tunapoendelea, tunaomba. Baba na Mungu wetu uishiye mbinguni, sifa na shukrani na kurudishia nafasi hii ambayo umetupa tuendelee na unabii wako wa Biblia, neno lililo imara, nena nasi. Hii ndio ombi letu katika Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Tulipata katika kipindi cha awali ya kwamba mwanamke akakimbia nyikani, nchi kavu ambayo ilimsaidia. Leo tutaangalia hiyo nchi kavu kama ilivyoandikwa katika Biblia, na ni kitabu cha Ufunuo 13 mstari wake ni wa 11. Inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumie uwezo wote wa mnyama ule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Jameni mpendwa, tunaletewa tena habari ya mnyama ambao pia yeye anaye vita na watakatifu wa Mungu, ambao atashurutisha wengi kuingia kwa ibada ya mnyama ambao alikuwa na jeraha la mauti, lakini jeraha la mauti lake likapona. Mnyama tumekuwa tukimuona, na pia huyu mnyama ambao tunamtazamia pale, yeye atanena kama joka. Tutapata wanyama watatu pale. Kuna mnyama wa kwanza ambao tutamwangalia tena, na pia kuna mnyama wa pili ambao ana pembe mbili mfano wa mwanakondoo, na pia tuna joka. Joka tumekwisha kumwangalia katika Ufunuo 12 ya kwamba yeye ni shetani. Na je, shetani ananena nini? Hiyo ndio mambo mtaangalia. Na pia tutajiuliza hii, kwa maana mnyama anasimamia ufalme, hili ni taifa gani? Mambo kadhaa wa kadha tutaona. Mambo manne ambayo tutaangalia ni nini? Hii ni ufalme ambao unatokea katika nchi kavu, yaani sehemu isiyo na watu wengi. Kwa maana maji tuliangalia nasimamia mahali ambapo watu ni wengi. Tulipokuwa tunasoma Ufunuo 17 mstari wa 15, tukaona pia kwamba maji mengi yanasimamia ni watu, mataifa na lugha na jamaa. Kisha taifa hili tutaona inatokea pasipo na upepo, hakuna uvumi. Tulikwisha kuangalia katika Danieli 7 ya kwamba kunatokea na uvumi na upepo, yani vita. Hii ni ufalme ambao unatokea pasipo na vita. Kisha litaanzishwa na wale ambao wamekimbia, wakimbizi ambao wanatoka zama zile za giza. Kwa maana tunaona inatokea katika nchi. Ndio kwa maana tumelinganisha na Ufunuo 12 katika kipindi cha awali. Kisha na nne tutapata lina tabia ya mwana-kondoo. Mwana-kondoo anaashiria ni Kristo. Hiyo ni kitabu cha Yohana ni 1:29. Na hizi ni tabia ambazo tutaangalia katika ufalme huu na mambo ambayo tutaitamania. Ufunuo 12 mstari wa 16 inasema, nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule alioutoa yule joka katika kinywa chake. Katika kipindi cha awali tunaona kwamba kanisa la Mungu baada ya mateso pale Europa ikichukua meli ikielekea nchi ya Marekani, watu wa Mungu wanapata mahali pa kujifichia, na ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa ni wazi. Tulisema kwamba ilikuwa ni nchi ya Amerika. Na ufalme huu pia tunaona lina pembe mbili, ya kwamba kama mwana-kondoo, na tutaangalia pembe mbili ni nini, kwa maana mwana-kondoo ni Kristo. Litanena kama joka. Joka ni shetani, na je ananenaje? Na ni ufalme utakaotawala dunia nzima. Litatengeneza sanamu ya mnyama wa kwanza. Hiyo ni Ufunuo 13 mstari wa 15. Kisha litalazimisha watu kutiwa chapa au alama ya mnyama wa kwanza. Hizi ndio mambo ambayo tutaangalia. Je, mwana-kondoo ni nani? Wa Yohana 1:29 inasema, siku ya pili amuona Yesu akija kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu mzima. Jamani, Kristo ndiye mwana-kondoo wa kweli wa Mungu. Mnyama huyu anaonekana mfano, ana pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, lakini ananena kama joka. Mwana-kondoo na pembe mbili, unajua hiyo Biblia ikinena katika mifano inamaanisha nini? Hebu tusome Marko ni 12 mstari wake na 14, inasema, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, huyu ni Kristo anaambiwa, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana Hutazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Au ni najua wanamwambia Mafarisayo, najua pia walikuwa wasomi kivyao. Wanaambiwa ujali cheo cha mtu wala uangalii sura ya mtu. Kristo akamwambia sasa leta hiyo hela ulionayo. Hebu leta nitazama ni sanamu ya nani iliyo juu ya hii dinari. Alafu anambia hii ni ya Kaisari. Mstari wa 17 inasema Yesu akajibu akamwambia, mpeni Kaisari yaliyo Kaisari na yaliyo ya Mungu mpeni Mungu. Wakastajabu sana. Jameni, pembe mbili kama mwanakondoo. Talinganisha maneno ambayo nimesoma na Yohana 18 mstari wa 36. Yesu akajibu, ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mkononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio hapa. Yesu anazungumzia nini? Maana ya pembe ni ufalme. Yesu anagundua kuna ufalme wa Mungu ulio mbinguni na kuna ufalme wa dunia hii wa kisiasa, wa serikali za nchi. Pembe mbili mfano mwanakondoo. Yesu alitambua wacheni Kaisari na mpe yake. Yaani kuna ufalme wa dunia hii, lakini kuna ufalme wa Mungu. Mfano wa pembe mbili, baada ya watumishi wa Mungu kufika nchi ya Marekani, wakatenganisha dini na serikali. Ni mambo mbili tofauti, na kila mmoja ashughulikie mambo yake. Na ndio maana akaonekana na mfano mbili kama mwanakondoo. Tukisoma kitabu cha Great Controversy, nitasoma katika lugha ya Kimombo. He had two horns like a lamp. The lamp-like horns indicate youth, innocence, and gentleness, fitly representing the character of the United States. When presented to the prophet as coming up in 1798, the Christian exile who first fled to America sought an asylum from royal oppression and priestly intolerance, and they determined to establish government upon the broad foundation of civil and religious liberty. Freedom of religious faith was also granted, every man being permitted to worship God according to the dictates of his conscience. Republicanism and Protestantism became the fundamental principle of the nation. Millions have sought its shores, and the United States have risen to a place among the most powerful nations of the earth. Na ndio wakakuwa wafalme kwa sababu waligundua serikali na dini ni mambo mawili tofauti, na watu wakakimbilia huko wengi. Hiyo ni nchi ya Marekani. Lakini la kushangaza, ingawaje lilijua msingi wa serikali ama msingi wa ufalme ya nchi ni kutenga dini na serikali ya kisiasa, lakini linena kama joka. Nasema akafunua kinywa chake na akanena kama joka. Je, joka yule naye? Kwa maana joka ni shetani. Yohana 8:44 nasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba zenyu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa ni muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Ibilisi lugha yake ni uongo. Je, maneno haya yanazungumzia nini? Nataka mpendo ufahamu ya kwamba uongo utaonekana katika nchi ya Marekani, haswa katika njia gani? Hebu tuangalie uongo katika undani. Ukisoma Mathayo ni 7 mstari wa 15, kwa maana yule alionekana mfano wa mwanakondoo pembe mbili, lakini alinena kama joka. Yesu anasema hivi katika Mathayo 7:15, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Hiyo ndio Yohana aliona, akaona anaonekana tabia nzuri ya Kristo, ametenga dini na serikali, lakini maneno yake yatakuwa kama na kondoo. Manabii wa uongo wananena uongo, mfano mbwa mwitu mkali kama vile unavyotazama, lakini amevikwa mavazi ya mwana kondoo. Katika nchi ya Marekani kutonekana na manabii wa uongo, haswa Ufunuo, kwa maana inajielezea kwa undani. Inatuelezea hivi katika 16 mstari wa 13 katika kitabu cha Ufunuo, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Marekani inaonekana ya kwamba manabii wa uongo wanatokea pale na wanatoa pepo chafu kama vile itatoka katika joka na mnyama wa kwanza ambao tutamwangalia sasa hivi, kwa maana tunaona ushirika utatu mchafu. Kwa maana pale tunamwona mnyama wa kwanza ambao tutamwangalia, ambao atasimamia. Tulikwisha kusoma tulipokuwa tukisoma Danieli 7 na tukaangalia 17, tukaona mnyama huyo wa Ufunuo 13 wa kwanza ni ufalme wa kipapa. Kisha tunamwona joka anayesimamia shetani katika vizazi vyote, jinsi tulivyokuwa tunafuatilia katika 12, Ufunuo 12, ya kwamba anapigana vita. Alianza vita mbinguni, Edeni, vita hivyo katika kizazi cha Ibrahimu akimsubiri katika wakati za Musa hadi wakati za Kristo hadi baada ya mitume, na sasa kama salio amesimama katika nchi kavu. Kisha namuona mnyama huyu ambaye ana pembe mbili kuwa ni ufalme wa Marekani, utatu, lakini haswa manabii wa uongo, utatu mchafu. Ufunuo 16:14 nasema hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo kuwaendea ule wafalme wa ulimwengu wote na kuwakusanya kwa vita ya siku kuu ile ya Mungu Mwenyezi. Jamani, kuna vita ya siku za mwisho. Tangalia nambari 666. Lakini wafalme wa nchi watajipanga. Kuna roho chafu ambayo inatokana kwa joka Ibilisi, zatokana na yule nabii wa uongo ambao tutamwangalia sasa hivi, na pia tokana na huyu ufalme ambao ni mnyama wa kwanza, ufalme wa kipapa. Hiyo ni utatu mchafu, wameshikamana mikono. Mstari Ufunuo 12 mstari wa 13. Hebu tumwangalie hawa manabii wa uongo, naye afanye ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Ishara zitafanyika jameni. Manabii wa uongo ni wale ambao wataingia katika hali ya kidini na kuwapoteza wengi. Ukitazama siku hizi kuna posta zimewekwa kila mahali, come expecting miracle. Jameni, mambo yanafanyika sana nchini Marekani na inaenda dunia nzima na itawapoteza wengi. Manabii wa uongo wanahubiri katika runinga, wamejaa wakihubiria watu, wakitembea, lakini watapoteza wengi kwa njia gani? Ya ishara ambayo itakuja kwa njia ya moto. Watafanya ishara nyingi, hata moto kushusha. Hebu tuangalie moto. Najua Mungu ameshusha moto, na kuna moto ambao utaangalia Mungu akishusha. Kwanza tunaangalia nyakati zile za mtumishi wa Mungu ambao ni Eliya. Eliya anawaambia Wanaisraeli, mpaka lini mtakuwa na mawazo mawili? Kama Mungu ni Mungu, muabudini yeye; kama ni Baali basi. Wafalme wa Kwanza 18:24 nasema, nanyi ombeni kwa jina la Mungu. Unajua akawaita pamoja, akawaambia njooni hapa, tutachagua fahali wawili na nyinyi mchagueni wa kwanza. Akaita mitume wa uongo wa Baali, akawaambia chagueni fahali wa kwanza na mimi nitasalia na huyo mwingine. Na sasa hivi ndio tutafanya, tutatoa kafara, tutaichinja, lakini tutaiweka juu ya madhabahu, na yule Mungu ambaye ataleta moto kutoka mbinguni ije chini na kuteketeza kafara ndiye atakuwa. Anasema hivi mstari wa 24, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana na Mungu yule. Na Mungu yule ajibuye kwa moto nawe na awe ndiye Mungu. Watu wote wakasema maneno haya ni mazuri sana, ni mazuri jameni. Wakamwambia ni sawa, tunataka kuona ni Mungu mgani atashusha. Wale Baali wakiwa hao wametarajia kwa miungu yao ya uongo ya jiwe na miungu ya fedha na miungu ya chuma yatashusha, ya dhahabu, hizo ibada za uongo itashusha. Jameni, walishindwa kushusha, na ibada yao ilionekana ikiwa ni ya kujikatakata na ya kurukaruka. Lakini sikiza, pia moto ishawaishushwa hapa duniani na Mungu ndiye aliyeshusha siku ya Pentekosti. Ukisoma Matendo ya Mitume 2 utapata kwamba moto inashusha na inakuja kama ndimi za moto juu ya mitume. Lakini ibada ambazo zinafanyika siku hizi ukitazama pale ni ibada za uongo
Keteka yentanana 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 yentakaka ye ji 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 rikatana mayando rekete kayanda.
ambao watu wananena kwa lugha nyingine ambayo ni tofauti. Jameni, siku ya Pentekosti Ndimi kama moto zikawakalia wanafunzi wa Kristo, na wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Lakini ibada ambayo tunaangalia siku hizi ni za uongo. Jamani, kuna moto ya uongo. Hebu tusome Wakorintho 14 mstari wake wa 10 na 11, asema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Hebu tuangalie, kwa maana tunaamini ya kwamba roho ikishuka watanena kwa lugha nyingine ama lugha mpya. Je, siku ya Pentekosti kunena ya kweli kwa lugha ilikuwa namna gani? Matendo ya Mitume ni 2 mstari wa 4 inasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, hawakushikwa, walijazwa, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Kunena lugha kwa kweli ni kusema kwa lugha nyingine. Mstari wa 7 na 8 nasema hivi, wakashangaa wote wakastaajabu, wakiambiana, tazama hao wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi kuwasikia kila mtu kwa lugha yetu tuliozaliwa nayo? Jamani, moto inashushwa, watu wananena kwa lugha tofauti. Kunena lugha kwa kweli, Biblia neno la Mungu linasema hivi ya kwamba waliponena walisikia lugha waliozaliwa nayo. Na nashangaa, si hao ni wa Galilaya? Lakini makanisa yetu tutaangalia, jameni, wengi wananena kwa lugha na si lugha uliozaliwa nao. Wewe uelewi, hao waelewi. Matendo ya Mitume hiyo 2:11 nasema tunawasikia hao wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Walikuwa wakihubiri na walisikia wanataja Mungu wakimfanya makubwa. Kwa hivyo kunena lugha kwa kweli lazima usikie wanasema nini, useme kwa lugha nyingine ambayo iko chini ya dunia hii, na usikie matendo makubwa ya Mungu. Lakini kuna ile lugha ambayo watu wanaongea na waelewi. Wakorintho wa kwanza 14:13. Jamani, mambo haya yalianza kitambo. Paulo alijaribu kuelezea Wakristo jinsi inavyopasa kuabudu. Anasema kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na ombe apewe kufasiri. Jamani, kama kuna mtu anena kwa lugha afasiri anasema nini? Kwa maana gani? Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika, mstari wake ni 23, na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Lakini wote wakihubiri, wakihutubu, kisha kaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainisha na wote, hahukumiwa na wote. Inamaanisha katika ibada yale ambayo watu wananena kwa lugha lazima yaweze kusaidia wale wasioamini, lakini wasipoamini watasema ni wazimu. Mstari wa 22 anasema basi hizi lugha ni ishara si kwa wao waaminio, bali kwa wao wasioamini, lakini kutubu kwa ajili wa wasioamini, bali kwa ajili waaminio. Jameni, kunena kwa lugha ni ishara kwa wao wasioamini, kumaanisha jinsi ambavyo tumesoma ya kwamba kama unanena kwa lugha basi inafaa uwe manufaa kwa wale ambao wanasikiza. Je, wanasikiza yale ambao wanasema? Ambao waamini wapate kujua matendo makuu ya Mungu. Na neno la Mungu pia inapeana maagizo na maelezo ili kwamba moto ambayo yanashushwa yasiwe ni ya uongo. Kama mtu akinena kwa lugha, mstari wake ni 27, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na kila mmoja na afasiri. Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Jameni, kama huwezi tafsiri, mtu anyamaze, lakini anasema hivi ndivyo basi. Jumaana watu wananena lugha nyingine na nyingine, kuwe na moja anasema hivi matendo makuu ya Mungu. Kama umenena kwa Kizungu, huyu mwingine anatafsiri kwa Kiswahili ili mnufaishe kabila ambazo ziko pale. Hiyo ndio kunena lugha kwa kweli. Lakini mtu akiomba kwa lugha ambayo asielewi, hata ukisoma pale mbele akili yake inaomba, lakini ati yeye hana ufahamu, ati maneno tu yanatamka. La, inapaswa uombe kwa akili na ufahamu wako upate kujua. Wakorintho 14, wa kwanza 14:40 nasema, lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko. Jameni, mambo yafanyike kwa uzuri na utaratibu. Lakini mtu akikataa, mstari wa 37 anasema mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na atambue hayo niliyoandikia kwamba ni maagizo ya Bwana. Lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Kuna maanisha kuna wale wamekataa, wanadhani Pentekosti ambao Kristo alikuja ilikuwa nene kwa lugha ambao wengine wasifahamu na stajabu. La, ilikuwa ni kuwasaidia na injili kuhubiriwa. Moto ya uongo inashushwa, moto ya uongo inashushwa. Watu wananena kwa lugha ambao ni ya uongo, wasifahamu wao wenyewe ni nini ambao wanasema, na wengine wanadhani hiyo ndio matendo makuu ya Mungu. Wajua wanadamu wamezoea sana ishara. Kupitia kwa kunena hivyo kwa lugha, jinsi ambavyo unavyotazama, wengi wanapotezwa na wanaambiwa maishara na miujiza ya uongo. Mathayo 12 mstari wa 38 na 39. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakisema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala kitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Mpendwa, kama ulitazama kipindi cha Babeli, anao watoto wazinzi wa zinaa, na tulisoma kwamba wamemwacha kumwangalia Mungu, wanatafuta sasa ishara. Ndio kwa maana anazungumzia kizazi kibaya cha zinaa cha uzinzi, ni ishara na miujiza watu wanatafuta kanisani, wasijue ya kwamba Ibilisi anaitumia hiyo. Inasema katika Ufunuo 13 mstari wa 14, kupitia kwa ishara hizi nini itafanyika? Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kufanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Jamani, dunia nzima itakoseshwa kupitia kwa miujiza haswa aliyoanza Marekani, na unajua ni wengi manabii wa uongo wako pale wakifanya ishara na kuwadanganya na kuwapotesha, wakishusha moto mbele ya macho yako. Yaani tazama runinga, utaangalia wengi wanakuja na ubiri, viwete wanatembea, vipofu wanaona, na anafanya mbele ya yule mnyama wa kwanza. Jameni, watoto ndio wanafanya ishara. Mama ambao Babeli mkuu, yeye hakuna ishara anafanya, yeye hizo hizo afanyi, lakini wanafanya mbele yake, anawakosesha. Na sasa itashurutisha watu kutengeneza sanamu ya mnyama. Jameni, alama ya mnyama italazimishwa kwa wale ambao watakoseshwa. Watakoseshwa kwa njia ya ishara na manabii wa uongo warudi katika ibada za uongo za Kirumi. Hiyo ni Ufunuo 19:20 nasema, yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wote walioipokea ile chapa ya huyo mnyama na waliosujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Jameni, watu watapotezwa na njia ishara na watatengeneza sanamu ya mnyama. Kitabu inaitwa Great Controversy 88 inasema hivi kwa lugha ya Kimombo: when the leading churches of the United States uniting upon such points of doctrine as are held by them in common shall influence the state to enforce their decrees and to sustain their institution, then Protestant America will have formed the image of the Roman hierarchy, and the infliction of civil penalties upon dissenters will inevitably result. Jameni, makanisa Protestanti watakuja pamoja, wajumuike na kutaka ya kwamba serikali wasaidie ili kufanya watu wote waabudu jinsi wanavyotaka, na watakuja, wamekuja pamoja. Tutakuja kuangalia katika kipindi kinachofuatia ni nini maana ya alama ya mnyama, kwa maana sanamu yake itakuja wakati makanisa yote yataunganika pamoja na ili kufuata serikali wasaidie. The image of the beast represents that form of apostate Protestantism which will be developed when the Protestant churches shall seek the aid of the civil power to enforce their dogma. Jameni, makanisa ya uongo ambao wanafanya miujiza watatafuta wakati kuenda kwa serikali ili sisi pia tuangaliwe nia yetu.
Mnyama huyu anaonekana na pembe mbili kama mwana-kondoo, lakini atanena kama joka. Ufunuo 14 mstari wake na 9. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika na watakatifu na mbele ya mwana-kondoo. Jameni, ibada ya uongo itashurutishwa katika dunia hii kwa mafundisho ya uongo na ishara ambao wanadamu watakoseshwa nazo kwa kushusha moto. Wengi wametazamia ishara na miujiza iwasaidie katika dunia hii, lakini Kristo anasema hakuna ishara wataonyeshwa isipokuwa ishara ya ona ya kwamba ufufuo wake, kufa kwake kwa ajili ya makosa yako ndio ishara ambayo utaangalia umfuate yeye anaishi kwa ajili yako, bali si miujiza. Ibilisi sasa hivi anafanya miujiza na ishara za upotovu kwa watu wengi. Sijui wewe mpendwa, kama ni ishara hizo utazifuata ama utamfuata Kristo. Hebu na tuombe ili Mungu atuongoze katika kipindi ambacho kinafuatia, tutapoangalia alama ya mnyama na nambari 666. Mungu aweze kukubariki. Tunaomba. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru shukrani kwa kuwa umekuwa nasi katika kipindi hichi. Nena nasi, tueneze katika kweli, ili tusifuate ishara na miujiza za uongo, bali tufuate Kristo aliye Mungu wa pekee na wa kweli. Utuongoze katika kweli yote na kweli yako iweze kutuweka huru. Ili ndio ombi letu katika Yesu Kristo aliye Bwana wetu, tunaomba na kuamini.